Au swaga.
Ni swag tu.
Bwana, kila mtu ana swaga zake, wengine ndio maana Marekani waiti Marekani. Marekani. Kila mtu ana swaga zake.
Sasa bwana, ni wakati wa lens.
Ndio bana, ndio.
Lens hapo bwana, tunakwenda kuzoom kinagaubaga. Nini kipo ndani, nini kipo nje, nini kipo katikati. Sawa sawa eh?
Ndio maana yake bana, vizuri kabisa.
Na moja kati ya swala zito ambalo tunakwenda kulitazama leo, unaweza ukalichukulia poa, lakini huu ndio kweli na habari ndio hiyo hapo. Maafisa wa usafirishaji Tanzania.
Maarufu boda boda.
Hawa ni maafisa wa usafirishaji kwa sababu ninachokuhakikishia ni kwamba bodaboda imefika mahali inachangia uchumi wa nchi kwa asilimia kubwa sana.
Kabisa, hiyo nakubaliana na wewe kwa sababu tunashuhudia ule muda wa kupoteza barabarani unaepukika kupitia bodaboda. Unawahi kwenye shughuli za kiuchumi, tunaanza na moja. Umeona bwana, lakini una mbili katika maokoto wanayopata haya. Bali kwanza wewe ambaye unawaishwa kwenye shughuli za kiuchumi mbalimbali na kufanikisha shughuli zile, na wao wenyewe pia wanaingia kwenye kuchangia hivi.
Utafiti ambao mimi nawaambia ukweli bodaboda nimewahi kufanya mimi hapa, na utafiti naomba upingwe kwa utafiti.
Na utafiti unapinga utafiti.
Bodaboda toka imeingia, unajua bodaboda imeingia takribani
Twanga waanze shughuli rasmi
ni kama mwaka 2004 na 5.
miaka 2000, wewe miaka 2000.
Sasa kwa utafiti wangu tungekuwa serious kidogo, kuanzia wawezeshaji mpaka bodaboda wenyewe. Kwa sasa Tanzania tungekuwa na matajiri kutokana na bodaboda
Ni kweli. Wako pia.
zaidi ya milioni 1.
Wako pia ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kupitia bodaboda. Afisa, yani hii kazi ya afisa usafirishaji maarufu kama bodaboda.
Kwa sababu
Mimi nina shuhuda. Mimi shuhuda mzuri sana wa moja ya mdau amejenga nyumba kubwa nzuri, akaanzisha biashara zake nyingi na hajaacha kazi yake ya bodaboda. Ameendelea kuwa nayo. Kwa hiyo hicho unachosema mimi nakisakafia.
Maona bwana. Yaani ingetakiwa iwe ni nani, iwe ni kazi ya tuwe na matajiri zaidi ya milioni 1 waliotokana na bodaboda peke yake, endapo moja wangekuwa wanaweka hesabu zao vizuri,
Ni kweli tangu hiyo miaka 2000. Wao sasa hiyo ni wao wenyewe sasa.
wao ni wao wenyewe.
Huo ndio ukweli.
Lakini cha pili wangepewa elimu fulani.
Elimu ya kutosha.
Kwa mfano, moja kati ya elimu ambayo wangepewa, ukianza tu kazi ya bodaboda hakikisha una bima ya afya, kwa sababu asilimia kubwa sana ya bodaboda wamejikuta wanaishia kwenye moi,
Sasa ndio masuala ya ajali yani.
miguu imekatwa na nini, anapata umaskini wa maisha. Yaani pale hataendesha tena bodaboda kwa sababu huna mguu, huna mkono, huna vidole.
Sasa hivi naona imekuwa sehemu ya kukimbilia baada ya kuona ni kundi muhimu.
Kwa hiyo bima hawana. Alafu cha tatu, angetokea mtu na labda kutoka akawaelimisha kuhusiana na kutafuta mifuko ya hifadhi ya jamii.
Ndio nakwambiaje Sam, hayo unayosema sasa hivi naona yanaanza kufanyika kwa sababu baada ya kujua watu kadha wa kadhaa wakitaka nafasi kadhaa, kundi muhimu bodaboda, wameanza kuzitoa hizo.
Anyways, kuna mengi sana yamejificha kwenye hawa maafisa usafirishaji ambao
Lakini kimsingi ni moja ya kazi ambayo ukijichanga vizuri tunaondoka.
jambo linaenda.
Tuliwahi kupiga story hapa kama unakumbuka, wakati ule tuliwahi kumsikia mmoja bodaboda akizungumza na Drive Show. Sawa bwana, hela ambayo anaingiza kwa siku akaiweka hadharani, lakini pia namna ambavyo anaweka hesabu zake kuhakikisha anapeleka hesabu kwa bosi na anabaki na yeye pia na hela yake. Mbali na hivyo yeye akatengeneza kawa na za kwake nyingine nyingi.
Sasa
Alafu ile ya bosi bado yuko nayo.
na unajua ndio maana mimi nimeombea utafiti, upingo wa utafiti. Walioharibu biashara bodaboda ni madereva bodaboda.
Wenyewe.
Nitakwambia kwa nini. Kwa mfano sasa hivi dereva bodaboda, hakuna bosi anayenunua bodaboda akakwambia niletee hesabu. Kwa nini? Madereva wameharibu ile biashara kwanza kwa visingizio vya kijinga. Cha kwanza anakwambia sijafanya biashara.
Bana leo kulikuwa hakuna biashara.
Cha pili anakuja, oh, nimekamatwa na trafiki.
Au nani iliharibika.
Cha tatu anakuja, oh, sijui nini imeharibika. Na mtindo mbaya ambao alikuwa nao ni kuuza vipuri vipya.
Ndio.
Anafika pale mtu anamwambia bwana, sikia nikwambie, bwana, anabadilishiwa kipuri, anauziwa kipuri ambacho sio koba.
Anapiga bei.
Dereva bodaboda wamejikuta wanaiharibu hii biashara kiasi kwamba sasa matajiri wakinunua wanamwambia baba, cha kufanya baada ya mwaka mmoja itakuwa ya kwako.
Ndio siku hizi naona mara nyingi inakuwa hivyo.
Itakuwa ya kwako. Sasa imewalazimu mabosi kuwafosi iwe yao, na wao wanaitunza wakijua ni ya kwao.
Lakini wakati wanaifanyia biashara hawaitunzi, hawatunzi kana kwamba ni ya kwao.
Inazidi kuchakaa. Hadi ikifika wakati
Kwa walioharibu biashara bodaboda ni madereva bodaboda kwa 100%.
ni wao wenyewe.
Na ndio maana ukimkuta na ya kwake anaitunza. Ila pale nakupatia mkate nini. Kwa hiyo bodaboda ni watu ambao wanachezea kazi na mshahara.
Wachache sana ambao wanaheshimu ofisi yao.
Wachache sana wanaheshimu.
Bwana, bodaboda anakabiliwa na changamoto nyingi sana.
Moja kati ya changamoto ambayo bodaboda wanakabiliana nayo kwa sasa inatokana tu na uchunguzi ambao ulifanywa na wafuatiliaji wetu hapa East Africa TV na Radio
Ndio. Akiwepo mfuatiliaji wetu wa masuala mahususi.
mahususi. Sasa kimsingi ni swala zima la wanaofanya boda hasa nyakati za usiku wanasumbuliwa kwa mujibu wao na akina dada ambao wanafika usiku.
Ndio.
Nitoe hapa nipeleke wapi? Nipeleke Riverside Ubungo pale.
Niache Riverside pale.
Akifika pale, bwana hela vipi? Ah, hela mi sina.
Jiongeze. Nakumbuka kuna bodaboda mmoja hii unaosema wa pale Tegeta, wakati tunapiga wino mzito tukakutana hata tukafika kwenye mada ya bodaboda. Moja ya kitu alichokizungumza ndio hiki ambacho leo tunakimulika. Sema kabisa kaka, moja ya kitu ambacho unapata tabu niko hiyo umesema usiku, lakini wako wengine anakupigia simu asubuhi, anataka kwenda kazini, mwana mama, lakini anaona kabisa mzigo, yani pochi haisomi. Basi ndo hapo ataanza, unajua nini, vitu kama hivyo. Kuna ambayo anakuwa mpaka wanayataka. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo wanakutana nayo rafiki zetu hapa, baada ya kuwapa yale ambayo, lakini hii pia na wenyewe wako nalo kwenye ofisi zao.
Yeah. Na kimsingi kilichotokea ni kwamba hapo lalamikia hili swala bwana ni waaminifu sana. Mwanaume kulalamika unasumbuliwa mke. It is fantastic.
Ni kweli. Ni kweli. Yani
Yaani kisa mwanaume aje kukwambia kisa unanipenda au unanitaka kunichezea. Eh? Eh?
Hela zao.
Yaani ukiona mpaka mwanaume analalamika.
Wanaume maana zamani ilikuwa jamani unanipenda au unataka kunichezea unipeleke kwa wazazi. Siku hizi wanaume ndio wanaolalamika kisa mnachezea wanaume. Why? Eh?
Kwa hiyo jamaa anasema
Boda boda analalamika bana, akishafika nataka kudai nauli.
akishampeleka muhusika sehemu husika.
Yule muhusika anamwambia bwana mimi hapa hela sina.
Acha.
Tumalizane. Ah, boda boda anasema bwana unataka kunichezea. Mimi kajua unanipenda unanichezea. Sasa hii ni ripoti yangu mimi binafsi.
Lakini hii ni kazi bana. Bila uheshimu kazi bana. Vipi bana? Hey, mimi nakumbuka wakati fulani niliwahi kupiga story moja wa wakili akasema bwana, yaani kuna biashara ukifanya alafu kuna mtu anaingiza masihara, unaweza kumshtaki vile vile.
Hii tatizo ni kubwa.
Sasa mimi nipo kwenye kazi, wewe unasema hauna.
Mimi nitaendelea kuifanyia utafiti. Haya.
Twende kwenye ripoti.
Uchunguzi wa EATV umebaini kuwepo kwa malalamiko ya baadhi ya madereva bodaboda mkoani hapa ambao wanakiri kuwepo kwa mitego hiyo ya kubadilishiwa ngono dhidi ya nauli ya bodaboda kugharimu kati ya shilingi 1500 mpaka shilingi 2000 za Kitanzania. Bwana Charles Kombole ni dereva bodaboda mkoani Dar es Salaam, na hapa anakiri kwamba ameshawahi kukutwa na hali hii baada ya mdada mmoja kumwambia ampeleke Kawe kutokea Makumbusho.
Mimi nilimtoa hapa kwanza aliniambia nipeleke kanisani. Nikamwambia kwa Kimalio, fika paka Kimalio, sio hapa. Nyoosha katikati, nikanyoosha katikati mbele, ingia hapo, nikakuta kuna wadada kama 100. Bwana nipe hela yangu. Oh, mwisho wa siku tuliona 2000 kanipa buku. Nikamwambia bwana nichukue buku niondoke. Kuliko kubaki pale kumalizana, mimi kumalizana siwezi. Haya mambo yapo na yanafanyika. Na sio kwamba uongo, yapo. Na ukitaka kushuhudia baki saa moja hapa. Utaona wadada wanavyomiminika hapa. Hapo hiyo achana na hiyo. Kuna saa 12 asubuhi. Anashuka hapo kwenye daladala. Hataki muelewana, akifika panda pikipiki huku huku. Mara nyingi kwa kopa. Kama sio kwa kopa anaomba nipeleke kwa Mazakaria. Ukimshusha pale akikupa hela nyingi sana buku au jero. Uking'ang'ania sana basi nifuate. Kama unang'ang'ania sana kwamba nikupe hela nyingi, ambia nifuate. Utamfuata nyumbani kwake. Na ametoka kuchezewa toka usiku kucha huko. Chukua jero 500 urudi siku iishe. Ila wapo na ni wengi.
Osman Idi ambaye pia anafanya kazi hii ya bodaboda hapa mkoani Dar es Salaam, na yeye pia anakiri kuwahi kujaribiwa kuingizwa kwenye mtego huo, japo ametujuza kwamba aliushinda, akisema kwamba vishawishi hivi hushamiri sana nyakati za usiku, na anasema kuna baadhi ya vijana bodaboda bila kujali afya zao Huingia kwenye mtego huo bila kinga.
Vishawishi vipo, na hasa nyakati za usiku naweza ukabeba mtu huenda akawa hana hela au sio, akawa anataka labda mmalizane tu kama hivyo ulivyosema.
Okay. Na bodaboda wengi wanaingia kwenye mtego?
Wapo wanaoingia, maana wanaofanya kazi usiku mara nyingi wanakuwa ni wale vijana ambao kidogo machachari machachari, kwa hiyo wenyewe wanamalizana tu kama hivyo.
Yaani kwa shilingi nauli ya shilingi 1000?
Mara nyingi unakuta 1000, 5,000 inategemea. Maana kama mimi nishawahi kumpeleka abiria nani wapi Kawe pale wanakuwa nani Tanganyika Packers pale. Nilishawahi kuingiaga mtego kama huo, lakini nikajaribu kuepuka tu.
Sasa vishawishi kama hivyo, maandalizi kama matumizi ya kinga inakuwaje?
Sasa kwa sababu mimi sijafanya,
Kwa vijana.
Kwa vijana sasa ndio hivyo wenyewe, maana mazingira kama hayo huwezi kupata hata labda nani kupata ustaarabu wa kupata kondom nini, inakuwa shida. Kwa hiyo wanamalizana hapo hapo basi.
Kwa sasa huku mitaani kuna tetesi zinazosemekana kwamba dawa za kufubaza virusi vya ukimwi huenda zisipatikane kiurahisi sana kutokana na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump kuja na sera inayozuia misaada Afrika. Jambo hili wananchi wanasubiria kauli ya serikali, huku tabia hatarishi kama hizi za wadada wanaotuhumiwa kujiachia bila kujali afya zikichagiza tetesi kwamba fanya ufanyayo, ila ARV zinaweza kuleta matata ya upatikanaji. Na taarifa hizi bodaboda hawa wanazo.
Na washauri wawe makini tu kama hivyo, kama unavyosema dawa hazitopatikana, lakini hayo tumwachie Mungu tu. Kuhusu madawa nini, maana kama ni misaada ni nini, ni dawa, hiyo sio issue sana kwa Mungu yani. Mungu akiamua kukuweka wewe huru unakuwa huru, ila akisema anakuacha kama ulivyo, na Mungu hawezi akakuacha kama unamfuatilia zaidi.
Wafuasi wetu katika mitandao ya kijamii ukiwemo X, zamani kujulikana kama Twitter, wengi wao wameonyesha kushangazwa na taarifa hii, huku wakijiuliza kwani hao bodaboda wanalazimishwa? Lakini ukweli ni kwamba suala hili ni kubwa sana kwa bodaboda wa hapa mkoani Dar es Salaam, kiasi cha kulizungumzia pale wanapofanya vikao vyao.
Vijana tunawashauri kila kwenye vikao, tunawaambia wajiepushe na hayo. Ngono ni mbaya, ajiepushe, ambebe abiria, akifika pale hata kimpa 1000 2000 achukue, asimpige. Maana kimpiga atakuwa amejichukulia sheria mkononi. Achukue kilichopo, amwache, asamee 10 mara 70, maisha mengine yaendelee.
Hivyo yanawakuta kuwakuta baada ya wanaume kulalamika kwamba wanachezewa namna hiyo na hawataki kuchezewa. Jana kulikuwa na comeback kisa. Kulikuwa na comeback, yani wanawake nao wakasema nyinyi mnatupa lifti za bure. Tutakuja kuisikia huko baadaye mbeleni huko. Sasa mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Ubungo,
Ndio.
yeye anasemaje? Yes, kiongozi wilaya anasemaje? Vijana wake ndo hivyo.
Kwa majina anaitwa Mr. Kasembe, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo. Hiyo ipo ni changamoto kubwa, ni kwamba ni wewe mwenyewe una msingi, una nafasi gani au ndio kufanya, lakini hiyo changamoto ipo. Na mara nyingi sana kwa watu wengine ambao wanakuwa hawana star inakuwa ni ugomvi. Sasa ili kuepusha ugomvi basi unatakiwa kuachana, lakini changamoto hiyo ipo sana sana, mara nyingi sana nazipokea hizo kesi. Nikiona mambo yanakuwa nani zaidi, ninachukua action kama kiongozi kubeba hiyo dhamana, na hapa nauli wale vijana wangu basi naambia kwa makini wanaondoka, lakini hiyo kesi ni kuu, iko kubwa sana. Zipo hizo.
Zikoje kiuhalisia sasa?
Nafasi ya yaani wanatumia tekniki moja. Wanakusimamisha au wanakuita. Wakishakuita unajua huyu ni abiria, sawa, unaondoka naye. Na shida ni kwamba na sisi wenyewe huwa hatuchaji nauli pale pale. Sawa. Nauli tunachaji tumeshafika. Hiyo ndio shida. Ukienda pale na kusema tu nani hawana hela, afu pia wanapiga mikelele kwa watu. Hawa nani wanataka kulifanyia fujo. Sasa na watu wengine raia wakisikia sauti ya wadada zetu, wao wanaona kweli wana haki ya msingi, kumbe wana makosa, ni wenye makosa ni wao.
Unaona? Kwa hiyo kuna advantage nyingine wanaitumia. Sasa kama abiria na raia wasivyokuwa makini, wanashangaa wanamvamia yule dereva kuonekana kweli ana mapungufu au ana makosa, kumbe sio kosa lake yeye, bali ni wale abiria wetu ndio wenye shida.
Okay. Hii inawaathiri kwa namna gani lakini kwenye masuala ya kipato ndugu yangu?
Inatuathiri. Sasa inatuathiri sababu gani? Tumeshategemea mabosi wetu watapata hela. Sasa cha ajabu baada ya kupata hela wanapata maneno, kwa sababu sisi hatujalipwa hela. Hela hatujalipwa kwa sababu ya sio kitu ambacho kinachojitokeza ndani yetu. Rai yangu kwenye tabia ya namna hiyo, hebu tuachane naye, tufanye kazi, tutafute hela ya halali.
Lakini pengine na
Hii hela ya nani haisaidii kitu, sio nzuri. Waachane na hiyo tabia. Waachane tabia ya mwisho wa siku watakuja kuumizwa sana, hapo akapata mateso makubwa sana. Lakini kuna huenda huko watu watakuja kuleta vitu ambavyo vitaleta shida kubwa mno. Kwa hali hii sasa hivi imeshatapakaa na imeshaenea na ni hatari. Kila mtu anaijua. Kwa hiyo madhara yake ushangaa dada anafanyia kitu cha ajabu pasipo hata kutarajia. Na mimi kama kiongozi naomba vijana wangu hao wakikutana na vitu kama hivyo wasichukue action aina yoyote, bali wachukue nani, wampeleke polisi, basi iweze kumalizana kuliko kuchukua action ya eti umalizane. Kumalizana saizi hali ngumu, magonjwa. Lakini pia wakisema kwanza kuchukua action waweza kupigana, wachukue action za kwanza kupigana au kujichukulia sheria mkononi, hapana. Wakikutia vitu kama hivi, basi watafute namna wapite, wafike sehemu yenye usalama kama serikali ya mtaa au polisi, hiyo itawasaidia sana.
Kwa hiyo uhusia wa mwenyekiti ni huo.
Kwamba ndio hivyo.
Jamani, hebu bodaboda kutoka mikoa mingine na nyie mtupe experience zenu, mlioko Mara, mlioko Arusha, mlioko Singida. Na nyie vipi mkikutana na hasa usiku, baadhi ya kina dada, sio wote, kukutana nao wamepanda vipi? Kama wana nauli wanatoa majibu gani? Namba ya simu hiyo hapo, piga kisa Daniel atakupokea. Kisha kupokea bana, utatuambia, utupe experience tujue mikoa mingine hii hali ipo, maanake hapa tumechukua sample ya Dar es Salaam.
Ni 0653 23 13 52.
Kisa kuna ile mnaita huyu bodaboda wangu. Ile inawasaidiaga pia. Kama huna unajua jinsi ya kujinini. Kwa mfano wewe una bodaboda wako.
Hapana.
Kisa una bodaboda wako. No. Yaani ananosa kabisa sikosi bodaboda wako.
Sasa hivi afanye. Alikuwepo kuna rafiki yangu mmoja bodaboda namwamini sana. Yaani to the extent. Nishawahi kufikia hatua kuna siku nilimpa mpaka kadi yangu akanitolea hela.
Unaona mbaka jamaa? Huko huo ni uaminifu wa kimataifa.
Ni mwaminifu, na kuna siku nilikuwa na shida, kwa nilikuwa naumwa
Na huo uaminifu wake umekuwa ni mtaji mkubwa eh?
sana.
Okay.
Yaani namwamini kuliko kitu chochote. Kuthubutu kumpa mtu kwanza, najua yani kiutaratibu, kwanza niombe radhi, hutakiwi na kukumbusha, hutakiwi mtu yeyote kujua nywila zako za benki kwa sababu utalia.
Lakini pale ambapo sasa inabidi kama hivyo ulikuwa unaumwa.
Si ndio tunaulizanaga pale, nani anajua password yako kinini? Sasa mimi japokuwa baada ya pale hapa hata sikubadilisha.
Kisa huyu jamaa uhusiano wenu vipi?
Sikubadilisha.
Maana umefika mbali.
Ni mwaminifu. Yaani ni mwaminifu.
Na akakuletea kabisa fresh. Ukifika mbali kwa kweli.
Dada hii.
Kuna simu kama inaingia hapo.
Huyu.
Za asubuhi. Hello.
Hello.
Unapiga kutoka wapi ndugu yangu?
Salama kwema.
Kwema kwema. Karibu.
Asante.
Kutoka wapi?
Hawa matatizo hapo.
Naam.
Tumia nguvu nyingi wale wauaji wale. Mara anaweza kapiga kelele akwambia wanataka kumbaka, sawa, mtu akishasikia kwamba wanataka kubakwa, unakuwa na kama wewe ndo mbakaji sasa.
Kwa mpaka Njombe huko yanasikika.
Ni hatari kaka.
Vipi unaendesha boda wewe?
Boda boda ndio.
Kijiwe gani?
Soko kuu, soko kuu.
Ah, vipi? Hebu tusimulie kidogo. Kwa hiyo ulishawahi kukutana nayo na ukachukua hatua gani?
Hapana, Hapo wenye haraka haraka kuchukua ni wewe mwenyewe tu kuwa mstaarabu, kuongea naye kistaarabu na kumzingatia mtu mwenyewe wewe jinsi alivyo, kama utamkalili, labda kukutana muda mchana mkamalizana kwa njia ya rahisi kwamba bwana, wewe ni mteja wako, ni kuchukua sehemu moja mbili tatu. Kama muelewa atakusaidia, kama sio muelewa ndio hivyo unaachana naye. Ina maana kesho akikuhitaji unaachana naye, huwezi kumchukua.
Asante sana ndugu yangu kutoka Njombe.
Haya kaka.
Haya, bodaboda Njombe soko kuu pale. Akituambia na huko nako hata kwenu yapo.
Haya akisimulia kwamba
Nini si nini tu. Kama pointi vile.
Sasa suluhu yake ni nini? Maanake unamfikisha hakulipi. Ukimlazimisha anapiga kelele, inaweza kuletea madhara makubwa zaidi. Yeye anakulazimisha ufanye usichokitaka. Nini ufanye? Ni hicho tu.
Hicho tu. Du. Hadi Njombe. Kuna mkoa mwingine hapo? Unaweza kukuta kuna mikoa haya mambo hamna.
Huyu hapo wa mwisho.
Za asubuhi. Hello. Hello. Natusikia kwenye redio. Haya, asante kwa kutusikia. Kata tu mamangu.
Yeye anajisikiliza. Haya, asanteni bwana kwa uchache tu walau tumepata experience nyingine mbali ya Dar es Salaam, namna ambavyo jambo hili linabebwa, linavyochukuliwa. Sawa eh? Sisi bado tupo. Asante pia kwenye ukurasa wa YouTube Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro, yanafuatana na